Kama unataka kutumia mitandao ya kijamii kutengeneza pesa, najua unakuwa unajiuliza unauza bidhaa gani, unauza nini? Sasa kwa hiyo product development katika biashara ni concept nyingine tofauti, na naweza nikakufundisha, na ndio maana nimekuachia link ipo kwenye description. Ukiclick hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu na nitakuelezea ni baadhi ya vitu gani ambavyo naweza nikakufundisha. Lakini kwenye hii video nataka nikufundishe ukishapata bidhaa au huduma ya kuuza au sababu ya kutumia mitandao ya kijamii, unabidi utengeneze sasa content kwa ajili ya kuwavutia wateja au audience, target audience ambayo unataka ione hizo content zako. Sasa kuna content aina tofauti tofauti ambazo unaweza ukatengeneza na hizi content zikakuletea wateja au zikakuletea audience au zikakuletea followers. Kwa hiyo kwenye hii video sasa ndio kitu ambacho tunazungumzia, tunaangalia makundi nane ya content ambayo unaweza ukatengeneza timelessly kwenye biashara yako. Now nimekuachia link kwenye description. Hiyo link itakupa document ambayo nitakuwa naitumia kwa ajili ya kuelezea haya mambo yote. Kwa hiyo unaweza ukawa unaangalia na mimi wakati nakuelezea kwenye hii episode au hii video mwanzo mpaka mwisho. Lakini usisahau kuangalia hii video mpaka mwisho. Angalia hii video mpaka mwisho. Mwisho wa hii video nitakuonesha jinsi ambavyo mimi naweza nikakusaidia wewe kwenye biashara yako, kwa jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza content au ukatengeneza biashara ambayo inaweza ikasimama kwa kutumia mitandao ya kijamii. Click kwenye hiyo link ambayo iko kwenye description, lakini pia tutaonana hivi punde. Angalia hiyo video mpaka mwisho. Don't, wanasemaga don't touch that dial. Don't that touch that. Don't.
What's up boys and girls, welcome to the podcast. Mark Benvix hapa, na leo hii ni episode ya kwanza actually. Maana nimekuwa mvivu sana kwenye kutengeneza hizi episodes kwa sababu kidogo nimekuwa busy. Tuna set up Zilim Digital kwa ajili ya kuanza kupokea clients. Tuna clients tayari zaidi ya 40, lakini sasa hivi tuko tunatengeneza systems kwa ajili ya kuwapokea clients na kuwapokea wateja kwa sababu demand imekuwa kubwa. Kwa hiyo inabidi tutengeneze systems ambazo zinaweza zika accommodate kupokea wateja wengi, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunadili na wateja wachache, tunawafundisha namna ya kutangaza biashara, lakini pia tunawasaidia kutangaza hizo biashara, lakini pia wanakuja kwetu kama consultants kuwapa mbinu za kutangaza biashara zao mtandaoni. Anyway, that's not what we're talking about in this podcast. Kwenye hii episode tunaenda kuzungumzia kidogo challenge ambayo nimeona followers wengi wangu wako nao, lakini sio tu followers wangu, hata wateja wangu wengi wanakuja wanasema tuna accounts mtandaoni lakini hatuna idea za content, hatuna idea za kutengeneza content. Tunataka tutengeneze kila siku tuwe na content, kila siku tuwe na content, lakini tunakosa ideas. Sasa kwenye hii episode tutazungumzia jinsi ya kuwa na content ambazo haziishi, yani kuwa na content kila saa, yani ni content, kuliko kushinda barabarani unakaa unacheza mziki, nyimbo za Rose Muhando zile kama ndo content, wakati si labda unataka, lakini kama hutaki then you don't have to. Na that's what we are going to discuss in this episode. Sitaki iwe ndefu, a little bit of 15 minutes. Ngoja niweke timer hapa. Yeah, 15 minutes. All right. Now, kati ya vitu ambavyo inabidi ufahamu ni kwamba content, essence ya content ni nini? Yaani kwa nini unabidi utengeneze content? Okay? Sasa nataka nitumie assumption kwamba let's say una biashara. Kama una biashara, ni maana unataka utengeneze content ambazo mule ndani ya content unawashawishi wateja au unawatangazia wateja kuhusu biashara yako au unawashawishi waweze kununua bidhaa zako. Alright? Which is a very good thing to do. Lakini sasa mimi nataka uione content kwa jicho tofauti. Okay? Nataka uone content kama sanaa. Nataka uone content kama jinsi ambavyo ulifundishwa fasihi form 2 Kiswahili. Ulifundishwa fasihi kama fasihi ni namna ya kuwasilisha ujumbe. Lakini hiyo fasihi ina sehemu kubwa mbili, ina fani na maudhui. Sasa ile maudhui ndo juisi iliyo ndani ya kikombe. Fani ni kikombe chenyewe, kwa sababu fani ni muonekano wa nje wa kazi ya fasihi. Sasa ile content ndo kitu ambacho kinabebwa na kikombe. Alright? Kwa mfano kwenye hii video, hii ni podcast, lakini pia inaweza ikawa audio podcast. Sasa the fact kwamba umeangalia kama video, ile video ndo kama kikombe kizima ambacho kinakupa huu ujumbe. Alright? Sasa tuongelee ule ujumbe ambao uko ndani ya kikombe, right? Now, ule ujumbe wewe unajua namna ya kusogeza kwa jamii. Inabidi either uwe interesting, uwe entertaining, au uwe wa kufundisha, au uwe motivational, au uwe inspirational. Utaamua mwenyewe ni strategy gani unatumia kuwafikishia watu huo ujumbe. Lakini unaweza ukaumasquerade, unaweza ukauficha ule ujumbe wako kiasi kwamba wateja wanasikiliza, wanasikiliza, alafu mwisho wa siku ndo wanakuja kugundua kwamba unatangaza biashara yako.
Lakini pia unaweza ukawa unawatangazia tu biashara yako jinsi unavyojua, lakini mwisho wa siku unataka attention yao, unataka wao wakusikilize, waangalie content yako kuanzia mwanzo wa content mpaka mwisho. Sasa kuna sayansi ya kutengeneza content which tutaiongelea baadaye, structure ya content, jinsi ya kupangilia content yako, lakini nataka tuangalie kwenye ideas. Sasa unatoa wapi ideas za kutengeneza content? Okay? Sasa ili usiweze kuishiwa na content ideas, inabidi uwe na vitu ambavyo unahisi kwamba wateja wako au target audience, wale watu ambao unatamani wafikiwe ujumbe wafikiwe ujumbe wako. Alright? Wale watu unabidi ujiulize wanapenda nini kuhusu biashara yako, wanapenda nini kuhusu huduma yako, ni watu wa aina gani, ni vitu gani wangependa kusikia kuhusu biashara yako au kuhusu hiyo bidhaa unayouza au hiyo huduma unayotoa. Sasa kwenye process ya kujenga biashara, hatua ya kwanza waga ni kumchambua mteja. Lazima ujue hii bidhaa unayouza unamuuzia nani, okay? Sasa ili ukija kutengeneza content, tunataka tumuelewe mteja ili tukija kutengeneza content tutengeneze content ambazo yule mteja anazifurahia. Sasa ni vigumu kujua kama mteja anafurahia content kama hatumjui vizuri. Okay? Na sometimes unaweza ukatengeneza content ambazo, especially content ambazo ni educational, sometimes mteja anaweza akawa havutiwi nazo, lakini kwa strategy ulivyoziweka, umeziweka kiasi kwamba zije zikutengenezee authority. Kwa mfano ukitengeneza content ambazo ni educational za kuwafundisha watu kuhusu jambo. Let's say unauza juisi, alafu kazi yako ni kufundisha watu umuhimu wa juisi, sijui labda unafundisha umuhimu wa juisi, kwa nini watu inabidi wanywe juisi, wajihydrate, kwa sababu mtu labda unaelezea kwamba siku nzima mtu anatembea, alafu anafika mchana mwili unakuwa ushaishiwa na kiasi chote cha maji kutokana na jasho, kutoa jasho, labda kuongea sana pia anatema mate kwenda haja ndogo na vitu kama hizo. Kwa hiyo kufika mchana mtu anakuwa shahitaji kiwango cha maji ambayo yanatosha kurudisha hali yake ya kawaida ya kuchangamka ili mwili uweze kuendelea. Sasa hivyo vitu ili umfundishe mtu lazima utengeneze content kidogo. Sasa, na kuna vitu vingi vya kumfundisha mtu kuhusu juisi na biashara nyingine yoyote ile. Alright? So unaweza kuangalia, okay, nataka nitengeneze content za aina gani, za kufundisha, za kuinspire watu, za kumotivate watu, za kuentertain watu, za kuwafurahisha watu. Alright? Kwa hiyo ukishajua ni aina gani ya content unataka kufanya, unaweza ukaamua, okay, sasa hizi content ninazotengeneza ninazitengeneza vipi sasa? Okay? Sasa hilo ni swali jingine, lakini tayari ukishajua unataka utengeneze content za aina gani, ushapata ideas sasa. Unaweza ukapata ideas hata 100. Ukisema okay, nataka nitengeneze content za kuelimisha, ushapata idea 1000 za kuelimisha, especially zinazohusu biashara yako. Okay? Sasa nataka nikupe, ukishachambua hicho cha kwanza, nataka nikupe, ukishajua sasa, ukishajua hizo aina tofauti tofauti za content, nataka nikupe njia vitu 8 au 7 ambavyo unaweza ukatumia kupata ideas ambazo hazina kikomo za kutengeneza content kwenye biashara yako. Okay? Cha kwanza, unaweza uka repurpose content. Okay? Ku repurpose content ni kuchukua content ambazo ushawahi kutengeneza, especially kama ni content ndefu ushawahi kutengeneza, unaweza ukazichukua ukachukua vipande vipande ambavyo unaweza ukaviunganisha na content nyingine ukazichanganya changanya na content. Kwa mfano mimi na mwanangu Mr. Code waga tunaenda sehemu, labda tumeenda kukutana na wateja au tumeenda kukutana na partners au kwa sababu tulikuwa tupo kwenye process ya kuandaa tamasha la urembo la Miss Eastern Zone. Kwa hiyo sometimes tunazunguka tunakutana na partners au clients au pia sponsors tunakutana nao ambao watahusika kwenye kutusaidia kuandaa au kuwezesha maandalizi ya tamasha hili la Miss Eastern Zone ambalo linafanyika kwa Morogoro, Pwani, Lindi na Mtwara. Itafanyika Oktoba mwanzoni. Sasa wakati wote huo, wakati tunatembea labda tunachukuliwa video, tunapiga picha, tukiwa tunaongea na watu, zile content zinachukuliwa. Zile content zinaweza zikawa repurposed kwa namna yoyote ile. Tunaweza kuzitumia kuonesha kazi tunazofanya, tunaweza tukazitumia kwa mfano tunataka tutengeneze video moja ambayo labda ni inspirational. Tunaweza tukatumia zile content alafu ile audio ambayo ni inspirational ikawa kwenye background au ikawa kama voice over. Kwa hiyo kurepurpose content ni kwa namna hiyo. Alright? Kwa hiyo unaweza ukachukua idea moja ukaibadilisha kuwa idea nyingi nyingi kutokana na jinsi unavyoona wewe. Alright? Kwa mfano hata hii episode, hii podcast ni ndefu, lakini nitaichukua, nitaikatakata, nitachukua vipande ambavyo vinafaa kwenda TikTok, nitaviweka TikTok, vinavyofaa kwenda Twitter, nitaviweka Twitter, vinavyofaa kwenda YouTube, ndio kama video hii video nzima iko YouTube, so nitai repurpose. That's the thing. Cha pili, Unaweza ukatumia maswali ya wateja wako au maswali ya followers wako. Kwa mfano, hii episode nzima imetokana na swali ambalo nimeulizwa kwenye story Instagram. Nimepost, jamani niulizeni maswali yote kuhusu marketing, wakaniuliza maswali na nimepata ideas kadha wa kadha na nimetengeneza content. So wewe hupaswi kuishiwa na ideas kama una followers kadhaa. Hata kama ni followers 500, kuna kitu ambacho wanataka kujifunza kuhusu wewe au kuhusu biashara yako. Na sometimes sio lazima eti wakuulize maswali. Unaweza ukamanufacture maswali. Unaweza ukajiuliza ni maswali gani ambayo mtu angefaa afahamu kuhusu biashara yangu. Na unakaa chini, unatengeneza video ukiwaelezea kuhusu, tena unawaambia kwamba najua utakuwa unajiuliza swali kuhusu hichi kitu. Sio lazima wakuulize. Alright? Kwa hiyo angalia maswali ambayo yanaweza kutokana na audience, unatengenezea content. Cha tatu, unaweza ukaangalia topic ambazo zina trend. Alright? Kwa mfano vijana wengi wanapenda mpira. Unaweza ukatumia topic za mpira kuhusianisha na biashara yako. Okay? Kwa mfano nitumie mfano wa juisi. Chochote kile unaweza ukakitumia kwa hili jambo, by the way. Kwa mfano tuseme unauza juisi. Unaweza, alafu ni kipindi cha mpira, labda mechi ya Simba na Yanga. Vijana wengi wanapenda mpira wa Simba na Yanga. Unawafanya hata wasifocus kwenye mambo ya maana kwenye taifa. Wanataka wafocus kwenye mpira. Ni kama tupo kwenye Roman Empire. Wanatudistract na mambo ya kijinga ili tuache kabisa kitu ambacho ni muhimu kufocus kwenye. Okay? Kwa hiyo unaweza kuangalia vitu ambavyo vina trend, kwa mfano mpira labda wa Simba na Yanga, alafu ukatumia kile kutengeneza na content. Kwa mfano, let's say unauza juice, unaweza ukaamua utengeneze video ukielezea labda tuseme unatengeneza juice. Narudi pale. Tuseme unataka kutengeneza content au uhusianishe na mpira. Sasa juice nyingi, kwa mfano zile juice tuseme juice ya embe. Sasa naweza nikawaza kwa mfano rangi ya juice ya embe. Kwa mfano ile juice ya embe si ni ya yellow, okay? Alafu nimetengeneza na juice ya parachichi, ya parachichi hapana. Juice ya tikiti, juice ya tikiti inakuwa nyekundu. Alafu nasema jamani, mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba mtakao kuja, tushawaandalia juice zenu. Kuna juice hapa ya Simba ile nyekundu, kuna juice ya Yanga, kitu kama hicho. Unaweza ukapata ideas tofauti. Wewe mwenyewe you are very creative, ukifikiria unaweza ukapata hizo ideas. Alafu ukawashindanisha. Alafu hiyo inakuongezea mauzo, huku pia unahusianisha na kitu ambacho kina trend. Chochote kile kinaweza ikawa kinahusu siasa, kinaweza ikawa kinahusu mpira, kinaweza ikawa kitu tragic pia, labda mtu kaliwa na nyuki. Inawezekana ukatumia hata hicho kitu labda kuambia, da, yani pole sana. Bora hata ningempelekea hata juisi. I say pole sana. Yani ameliwa na nyuki na hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumsaidia. Sio kitu kizuri. Okay, so creativity yako tu, creativity yako mwenyewe katika kumasquerade topics zinazoendelea kwenye jamii pamoja na content ambazo unataka utengeneze. So that's one of those things. Cha nne, idea ya nne ni kutumia personal experiences. Unaangalia wewe mwenyewe una ujuzi gani, vitu gani unavifahamu, story gani uko nazo, okay? Kwa mfano, juzi tulikuwa tumeenda na mwanangu mmoja, tulikuwa tuko kwenye daladala, okay? Sasa kwenye daladala mimi waga nahisi kwamba sipaswi kuwapa hii story. Hii story sio nzuri kuitoa kwenye podcast. Siku tukikutana mimi na wewe ndo nitakupa hii story. Unikumbushe, nikumbushe Kamuhangire, naomba unipe story ya kwenye daladala. Naomba unikumbushe hiyo story ya kwenye daladala. Ni zile story ambazo kwa mfano ni zile story ambazo Noah nyeusi inakuja pale, alafu anakuambia kijana, wewe ndo Kamuhangire? Ndio mimi ni Kamuhangire. Ndo hizo story. Kwa hiyo sitaki nikuelezee hiyo story, lakini siku tukikutana nikumbushe nikuelezee. Lakini kwa mfano naweza nikakupa personal experience, alright? Kwa mfano let's say labda nauza juice, naenda kwenye juice hiyo hiyo, tuseme nauza juice, naweza nikaanza kuelezea kati ya toka niko mdogo mimi ninapendaga juice za tikiti. Okay? Na actually hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Mimi ni mpenzi wa matikiti kuliko juice ya matikiti. Yaani ukiniambia nichague kati ya tikiti na juisi ya tikiti, nitachagua tikiti lenyewe. Sijui kwa nini, ila napenda sana tikiti kuliko juisi ya tikiti. Na hisi napenda tikiti kuliko matunda yote. Yeah. Kwa hiyo kwa mfano mimi ningekuwa natengeneza juisi ya juisi alafu naweza kuelezea, natengeneza content, naweza nikaelezea hiyo experience kwamba japokuwa wateja wetu wanapenda sana juisi ya tikiti, ila mimi sana ni mpenzi wa tikiti kuliko juisi ya tikiti. Lakini hiyo unahisi kwamba itakukosesha wateja, lakini the fact kwamba unawaelezea kuhusu juisi ya tikiti, lakini unaweza ukaongezea pale. Kwa hiyo kwa kuwa sipendi sana juisi ya tikiti na kuna watu wengine wanapenda juisi ya tikiti, mimi napenda sana juisi ya embe. Kwa hiyo ikifika kwenye sekta ya maembe, napenda juisi ya embe kuliko juisi ya tikiti.
So wewe mwenyewe unaweza ukaelezea ukatumia personal experiences au ujuzi wako au vitu ulivyovipitia, vitu unavyovifahamu, kuelezea kuhusu kutangaza content, kutengeneza content. Yeah. Idea ya tano ni kwamba unaweza ukatumia collaborations au interviews. Kwa mfano, tuseme una biashara alafu wateja wamekuja kwenye biashara yako, unaweza ukaanza kuwauliza kuhusu huduma zako, unaweza kuwauliza kuhusu vitu wanavyopenda kuhusu hizo bidhaa, vitu wanavyopenda kuhusu huduma yako, vitu walivyofurahia wakati wote wa huduma, vitu kama hicho. Okay, unaweza ukawapigisha interview pale, au unaweza ukafanya collaborations na watu wengine ambao wana uhusiano kidogo na biashara yako. Kwa mfano, let's say labda unauza juisi, alafu kuna influencer mmoja ambaye yeye ni influencer wa juisi, ana test juice. Yaani anazunguka mikoa yote kujaribu juisi na kusifia juisi. Unaweza ukamuinterview yule, ukamwambia, "Hey, unapenda juisi ya aina gani? Na kati ya mikoa yote uliyokwenda, wapi ulikuta juisi ambayo ni nzuri?" Na hichi kitu nakuelezea, lakini kinaenda kwa kila kitu. Kinaenda kwa mtu ambaye anauza viatu, mtu ambaye anauza bidhaa za lishe, mtu anaye chochote kile. Unaweza ukatengeneza content kutokana na hizi ideas. Okay? Vitu vingine kwa mfano content ambazo zinahusu nyakati special, kwa mfano seasons, kwa mfano kipindi cha Christmas, unaweza kutengeneza content ambazo zinahusu hicho kipindi cha Christmas, kipindi cha Pasaka, kipindi cha mpira kama nilivyokuambia mwanzo, kipindi cha mechi, au kama kuna trend pia, ndo vitu kama hizo. Alright? Kitu kingine unaweza ukatengeneza content ambazo ni kama series. Okay? Unaweza ukatengeneza content ambazo zinafuatana. Kwa mfano hii podcast hii ni episode ya kwanza, ina maana kutakuwa na episode ya pili. Kwa hiyo in case hujui, kwa kuwa hii ni episode ya kwanza, ina maana kutakuwa na episode ya pili. Na kama unaangalia hii episode na umeifurahia mpaka sasa hivi, cha kwanza naomba unifanyie favor, subscribe kwenye hii YouTube channel, lakini pia like hii video. Ukilike hii video, watu wengine wataonyeshwa hii video kwa sababu umeikubali sana. Lakini ukiachana na hilo, ukisha subscribe na kugonga kile kitufe cha kikengele, watakutumia notification kwamba Kamuhangire amepandisha episode nyingine ya pili. Episode nyingine ya pili. Mwanangu, lazima niangalie ile kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni noma sana. Si unaona sasa hivi tunaenda vizuri, hii episode ni noma sana. Na kwa kuwa hii episode ni noma sana, nataka nikupe offer ndugu yangu. Kama una biashara yoyote na ungependa kujifunza namna ya kutangaza biashara mtandaoni, mimi nitakusaidia, okay? Nitakusaidia. Utakuja hapa ofisini kwangu, tutafanya consultation ya one on one, lakini pia nitakupa offer ambayo ni nzuri sana. Hiyo consultation itakuwa ni bure. Cha muhimu ni click kwenye hiyo link, itakuleta kwenye WhatsApp yangu, utanishtua kama unakuja kuniona hapa ofisini. Yeah, utapata free consultation, lakini mafunzo inafuatana na jinsi kitu unachotaka kujifunza, lakini gharama za mafunzo sio bei rahisi, I mean, sio bei kubwa. Unaweza kuya afford, okay? Yana range kuanzia shilingi 100,000 almost, shilingi 99,000 mpaka 700,000. Inafuatana na vitu unavyotaka kujifunza. Kama kuna vitu 10 unavyotaka kujifunza, then kidogo itakuwa tofauti. Lakini that's not the case. In case ukitaka kujifunza kuangalia biashara yako unaweza ukaitangaza vipi, unaweza ukaja ofisini then tuka have a conversation, tukakubaliana ni jambo gani inaweza likakusaidia. Yeah, other than that, kitu kingine ambacho unaweza ukafanya, alright? Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ni kwa mfano unaweza ukaingia kwenye ukatafuta kitu ambacho ni special kwako, Kitu ambacho wewe mwenyewe unaona kabisa unaweza ukakitengeneza kama content ambazo ndani yake unaweza ukawa unatangaza biashara yako. Kwa mfano, tuseme unauza masweta. Kwa mfano mimi na hili jacket. Okay, by the way, kama umependa hili jacket nishtue. Kama unahisi kama unalitaka hili jacket, naweza nikakuuzia hili jacket. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza content ambazo ni special. Kwa mfano mimi naweza kutengeneza hii podcast, alafu ndani ya podcast natangaza bidhaa zangu. Kwa mfano wewe unaweza kuangalia vitu unavyovipenda ambavyo pia wateja wako wanavipenda. Sawa? Let's say wewe unapenda labda muziki, lakini unauza simu. Unaweza ukaingia mtandaoni uko una analyze muziki, unasikiza nyimbo alafu unawaambia, hii nyimbo sijaipenda, labda walivyoweka ngoma hapa wange, labda hii beat haijakaa vizuri. Unatoa ile critics zako au unaongelea kitu unachokipenda wewe. Mle mle ndani unatangaza simu zako. Unaambia sasa ili usikize vizuri hizi nyimbo lazima uwe na simu kali. And by the way, ukiwa unahitaji simu, sijui simu gani unazouza, labda unauza iPhone, tuna iPhone hizi hapa, unawaelezea kwamba wakupigie simu na vitu kama hizo. Okay? And by the way, content zina structure yake, which I think Hicho kitu tutakiongelea kwenye madarasa na nimekwambia kuna link hapo kwenye description. Ukija kwenye program nitakuunga kwenye program ambayo tunawafundisha wafanyabiashara kutangaza na kukuza biashara zao mtandaoni, lakini pia tunawapa mbinu za kutangaza biashara zao mtandaoni na kuongeza mauzo. Okay? Mimi naitwa Elius Kamuhangire. Nashukuru kwa kuwa kwenye hii podcast, nashukuru kwa kuwa kwenye hii episode. Mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mwanzilishi wa Zilm Digital. Kama nilivyokuambia, tunasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao mtandaoni, na ukihitaji msaada wetu, mimi na timu yangu tutakusaidia. Link itakuwa kwenye description, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike kwenye hii video, usisahau kucomment kama una swali. Ya, najua una swali kubwa sana, na nimekwambia sitaki hii episode iende mbali sana. Kwa hiyo kwa kuwa sitaki iende mbali sana, naishia hapa.